Tuzungumzie mchezo wa leo kwa upande wako kiufundi, umeona kuna maboresho gani? Ingizo la mwalimu jipya ni nini ambacho unaona kabisa ni ingizo jipya na linasaidia Simba kuibuka na ushindi wa magoli 4 6 kwenye mchezo uliopita na leo ameibuka na ushindi wa magoli 4?
Kwanza ni wachezaji kujitambua, lakini kikubwa ambacho kimeongezeka pia ni morali kwa wachezaji wote, kwa maana umeona mwalimu anaendelea kufanya kile kitu ambacho anakiamini, kwa maana kila mchezaji sasa hivi anapata nafasi. Kwa hiyo mwalimu anapofanya hivi anafanya kwa maana mwisho wa siku aje apate kikosi chake kamili ambacho kukitumia. Lakini kwa sasa hivi mwalimu anaendelea vizuri, kwa maana anawapa fursa wachezaji wote waweze kuonesha uwezo wao, waweze kuonesha kile ambacho anatakiwa kukifanya. Naamini baada ya mechi kama 6, 7, 8 hivi mwalimu atakuwa na kikosi chake na ataendelea vizuri kufanya vizuri katika kile ambacho Simba wanakihitaji.
Unaamini ubora wa kikosi cha Simba msimu huu unaweza kuwasaidia kutetea ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo?
Hilo halina ubishi, kwa maana hapo tunasema ni wachezaji kujitambua katika kile ambacho kinaaminiwa, kwa maana Simba imeenea katika kila idara, kwa maana kila namba ina wachezaji 4 au kila namba ina wachezaji 3. Kwa maana ni ule tu uelewaji wa wachezaji na kutambua thamani yao, lakini na vile vile Simba imecheza bingwa, imefika robo finali msimu unaokuja wakatolewa raundi ya kwanza. Kwa maana sasa ni wakati wa kurudi tena kwenye mashindano ya klabu bingwa, anarudi vipi kwa maana kuchukua ubingwa? Kwa naamini hilo lipo na target ya viongozi ni kuona hivyo kwamba Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu then irudi katika mashindano ya klabu bingwa.
Na tuzungumzie sasa mchezo ambao unatarajiwa kufanyika Januari 4, Simba na Yanga. Wewe ni mzoefu wa kwenye game hizo, wewe unaiona picha gani kuelekea kwenye mchezo? Ukiangalia Simba wamekuwa na mtiririko wa matokeo mazuri, lakini upande wa pili Yanga matokeo si ya kuridhisha sana. Kwa upande wako wewe unaiona picha gani kuelekea kwenye mchezo?
Mimi naamini kabisa katika upande wa mechi tarehe 4 Simba na Yanga ni mechi ambayo ipo crucial kwa watu wa nje, kwa maana wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Simba. Lakini kwa upande wa wachezaji mimi naamini kabisa timu ambayo imejiandaa vizuri na timu ambayo ipo vizuri katika kufanya vizuri itafanya vizuri. Kwa asilimia kubwa mimi naipa Simba nafasi kubwa kushinda mechi ya tarehe 4 kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wale wale na wapo katika muda mrefu wanaendelea kujipanga kufanya vizuri. Lakini katika Yanga umeona kuna utelekaji kidogo, maana sasa hivi kuna maigizo mapya yanaingia, na katika kuingia huko wapate mfumo, wapate kuelewana na mechi ya tarehe 4 kwa kidogo itasuasua kwa upande wa Yanga. Kama Yanga atakuja kucheza kila mtu kibinafsi kwa uwezo wake, lakini kwa Simba wacheza kitimu. Kwa kikubwa ni wachezaji kujitambua na kuamua kile ambacho kinatakikana na wapenzi wa Simba, kwa maana kupata pointi 3 mechi ile na kuwapa furaha washabiki wa Simba, na uwezo wao unajua upo na hali hiyo ipo, kwa ni wao wenyewe zaidi kuamua kufanya hicho kitu.
Lakini maingizo mapya ya wachezaji kuna wakati anaweza kusaidia kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kaamua matokeo kwa namna moja au nyingine. Usajili ambao unafanyika Yanga, wewe hakupi wasiwasi wowote kuelekea kwenye mchezo huo?
Kwa mechi ya tarehe 4 katika hilo ambalo wanafanya Yanga halinipi tatizo wala sihofii. Kwa hiyo nimesema kwa sababu pia nimecheza na sasa hivi nimesoma pia, sasa hivi ni kocha, kwa unaelewa taaluma zinakuwa vipi, kwa maana individual player anakuwa hana msaada katika timu pale anapokuwa sana, yeye pia mipango yake imebanwa. Lakini sasa timu ambayo inacheza kitimu, alafu katika ndani ya kitimu kuna individual player ambao wanacheza kutokana na uwezo wao kuisaidia timu. Hapo ni vitu viwili. Kwa hiyo utakutana na mtu ambaye pia anacheza individual, maana yeye kama yeye kwa kile ambacho anakielewa kuisaidia timu. Kwa maana akishafeli katika lile hana mbinu mbadala ya kufanya kile kitu ambacho kinaonekana. Kwa maana Yanga itakuja kuwa bora, lakini sio kwa miezi miwili mitatu. Naamini katika usajili wao wakishamaliza, wakishakuja kukaa tena kwa muda mrefu, wakatengeneza combination zao, wakaelewana wachezaji, mwalimu akaweka ufundi wake, watakuja kuwa vizuri kutokana na hicho ambacho anafanya sasa hivi. Lakini kwa mechi ya tarehe 4 hata na mechi ambazo zinakuja hizo, itakuja kama ni kushinda ni kwa sababu hii ni Yanga na wachezaji wanajitolea. Lakini kwa timu ambazo zimekaa kiufundi na timu ambazo zina walimu wa kusoma mchezo watapata tabu. Umeona kama mechi ya juzi wameweza kupata tabu, mechi ya Mbeya City wameweza kutoa draw. Kwa maana ni ule muunganiko wa timu bado hujakaa vizuri.
Na tuzungumzie sasa hivi ni kipindi cha usajili. Upande wa pili wanasajili. Simba bado hatujaona ingizo jipya la aina yoyote. Kwa namna kikosi kilivyo, unaona kama kuna ulazima wowote wa Simba kufanya maboresho kwenye kikosi chake?
Simba sasa hivi imefanya mabadiliko kwa maana kuanzia kwenye utawala, kuanzia na benchi la ufundi, lakini pia mfumo wa Simba ni tofauti. Kwa maana tukirudia kule kule zamani kwamba Yanga amesajili, Simba asajili, Simba kasajili, Yanga kasajili, kwa hakuna hichi kitu ambacho mabadiliko, na timu ambayo imekwenda kwenye mfumo ambao ni mwingine wa uendeshaji wa kitimu. Kwa maana mimi kabisa timu ya Simba ipo katika imara, lakini ipo katika matakwa yale ambayo yanahitajika kwa wakati gani. Kwa hiyo naamini kabisa kile ambacho kinahitajika Simba kitafanyika. Kama kuna mchezaji ambaye anahitajika Simba atasajiliwa kutokana na nafasi na mchezaji ambaye anatakiwa kuwepo katika Simba. Sio kwamba fulani amesajili basi na sisi fulani amesajili na Simba asajili, hapana. Kila kitu kinaweka program na uhitaji wa yule mtu kwamba anahitajika nani, nafasi gani na ni kwa nini anahitajika, anakuja mtu aina gani, kwa akipatikana huyo na kama kweli anahitajika watasajili. Naamini kabisa uongozi wa Simba uko fair kama kufanya kile kitu ambacho wanataka kuona Simba inafanya vizuri, wanataka kuona wachezaji wazuri wapo Simba, wachezaji uzuri wao usiishie na uzuri wa majina, uzuri wa kukaa kwamba ni kwa Simba, ni uzuri na kufanya kazi pia kuwafurahisha wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba pamoja na viongozi ambao kazi yao wao ni kuweka vizuri wao wachezaji, lakini ndani ya dakika 90 Wachezaji wajitambue na kufanya kile kitu ambacho kinatakikana na kile ambacho kinasubiriwa na wengi wa Simba, kwa maana ni ushindi wa pointi 3 na kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom.
Hakuna bora kisichokuwa na kasoro. Hapo tumezungumzia tu yani performance ya Simba kwa ujumla, lakini kiufundi sasa unahisi mapungufu yako sehemu gani? Angalau kama watafanya usajili basi wakazie kazie hilo eneo.
Mimi naamini siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu nipo, lakini sina access ya kuzungumza anatakiwa mtu fulani mtu fulani. Simba ina watu wengi sana katika benchi la ufundi, lakini mwalimu ambaye yupo anaamini kabisa kwamba nafasi fulani na nafasi fulani ndo nahitaji. Mimi nikisema ni ushauri, lakini mwisho wa siku mwalimu kweli katika hiyo nafasi anamhitaji huyo mtu na nini, lakini katika kuangalia tu kwa haraka haraka kwa nafasi ambayo inatakiwa tuongeze mastreka tena wawili ambao wanakuja kufanya kazi, wanakuja kushindana na kina Boko, wanakuja kushindana na kina Kagere, kwa maana kuweza kufanya kazi zaidi. Lakini nafasi nyingine naona zote ziko vizuri na hata mastreka wako vizuri, lakini mbadala au watu wa ushindani katika nafasi hizo, kwa sababu tumeona safari hii labda Boko akiumwa akicheza Kagere peke yake mambo yanakuwa vipi, labda Kagere ikosekana inakuwa vipi. Kwa naamini kabisa kwa uono wangu mimi, kwa sababu nimecheza mpira na ninaona, kwa maana mimi kama mimi, lakini sio kwamba ndo Simba afanye vile, hapana. Haya ni maoni yangu mimi kama ni kocha ambaye ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Simba. Kwa mimi ningekuwa leo ndo naikochi timu ya Simba au nimekabidhiwa Simba, ningesema bwana, nahitaji mastreka wawili au watatu kwa ajili ya kuboresha zaidi na kwa ajili ya kufanya kazi zaidi ili kupata mbadala wa watu hapo, kwa sababu Simba imesajili wachezaji katika ile nafasi, wachezaji wanne watatu katika nafasi ya striker walisajiliwa, lakini wengine bado hawajaonesha ule uwezo ambao kile ambacho wapenzi au viongozi wametarajia kuona. Kwa sababu ni wakati sasa kuongeza ili kufanya kile kitu ambacho kinatakikana. Lakini pia vile vile kama mwalimu hatuhitaji hao watu au benchi la ufundi hahitaji watu, naamini hata walokuwepo wakijitambua na kujua wapo Simba kwa ajili gani, wanatakiwa wafanye kitu gani, kwa sababu wanalipwa, wanakula vizuri, mazoezi wanafanya vizuri, wanakaa sehemu nzuri. Kwa naamini wao wenyewe wakiamua kufanya kazi, naamini wataweza kufanya kazi na Simba itakuwa vizuri tu katika msimu wote wa ligi kuu na atafanikiwa kuchukua ubingwa.
Swali la mwisho, unaionaje nafasi ya Brazil ndani ya klabu ya Simba?
Na wachezaji wazuri tu, wanasema wanafanya kazi yao kwa nafasi, wanafanya kazi, lakini mengineyo haya yanabakia kiufundi, kwa maana mimi naamini kwamba ni wachezaji wazuri na mchezaji yote ambaye yupo Simba ni mchezaji mzuri na katakiwa aje Simba kufanya kazi kuitetea Simba. Hakuna mchezaji mbaya, hakuna mchezaji ambaye hawezi. Wachezaji wote wa Simba ni wazuri, wapo kwa sababu ya matakwa na wapo kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni kazi wao wenyewe sawa wachezaji wote, kwa maana kutambua nipo hapa nafanyaje, nimekuja hapa kufanyaje, timu inahitaji nini, mimi nahitaji nini na kuvifanya vile vitu. Basi.